Hapa, maana Mungu wewe ni mwenye wivu, na nia yako Mungu ni kila mtu apate kufunguliwa macho ya moyo wake, apate kuelewa na kile ambacho umelileta kwa msaada wako mwenyewe, ili kumsaidia kila mmoja asiangamie kwa sababu ya kukosa maarifa. Neno lako likawe maarifa ndani ya watoto wako. Mungu ihimidiwe, neema yako inifunike na mimi mtoto wako na mtumishi wako. Ili kile unachotaka kuachilia sema kwa usahihi, kwa sababu wewe unasema kupitia mimi, na mimi niko tayari kwa ajili ya utumishi huu. Katika jina la Yesu ninanyamazisha kimya kila sauti isiyotokana na wewe, na ufalme wa giza, na kila mawazo na kila mbinu za yule mwovu shetani. Nabatilisha kila mashauri, naangamiza kila kinachojiinua juu ya elimu ya Kristo, na kemea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa Israeli, mahali hapa tunakualika wewe, simama na useme nasi katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Naomba tukae. Haleluya. Tunamfurahia Mungu ametupa neema hii na tunampenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu pia kwa sababu yako wewe. Tangu jana tumekuwepo hapa na toka juzi tumeingia usiku, na tunamfurahia Mungu ambaye ametupa kibali kwamba turudi kwenu kwa neema yake. Nia ya Mungu bado ni njema kwa ajili ya maisha yetu. Sababu ya Mungu kulituma neno sio kwa hasara, lengo lake ni watu wake wasipotee. Sema amen. Na tumemshukuru Mungu kwa sababu ya uongozi wa kanisa, mchungaji kiongozi na watumishi wengine, wazee wa kanisa, na wale wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kwamba sisi turudi tena, maana tusingekuja pasipo wao kutupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki jana tu tulikuwa kule Matui, mpakani mwa Morogoro na mkoa wa Manyara, na tulipokuja huko tulikuwa tayari tunaendelea kuombea kwamba tutakuja na huko. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa na ujumbe wa neno la Mungu kwa majira haya. Yako majira ambayo dunia inapitia, na Mungu ametamani kulitengeneza kanisa kwa namna ambavyo ufahamu mpya uingie ndani yako. Na kwa sababu ni ufahamu mpya, kwa kweli naamini kabisa, mimi binafsi naamini kuna maisha ambayo Mungu anataka tuyafikie, na kwenye viwango ambavyo Mungu amekusudia, kuna eneo ambalo hatujaligusa kabisa. Si kitu kwamba unaishi, usifurahi kwa sababu unaishi, usifurahi kwa sababu huna mapepo, usifurahi kwa sababu wewe sio mgonjwa, usifurahi kwa sababu wachawi hawakugusi, lakini kuna level fulani, kuna kiwango fulani ambacho ni cha maisha ya mtu ambaye Yesu Kristo amemfia pale msalabani. Na kuna wengi ambao hawakuwahi kufikiri kwa sababu pia ya kutokuelewa. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kutokuelewa kanuni haifanyi Mungu asiitwe Mungu, bado ataitwa Mungu. Kutokuelewa mahali unapotakiwa kuwa, kutokuelewa nafasi yako kama Mkristo haifanyi Mungu asiitwe Mungu, bado yeye ataitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mtu wa Mungu, tuko ndani ya Kristo Yesu, lakini tumekuwa na matabaka mbalimbali. Kuna watu wako ndani ya Kristo wanaishi kama mbinguni. Elewa tu, hata kama hutaelewa leo, kuna watu wako ndani ya Kristo wameanza kuishi kama mbinguni tutakapokwenda kuishi. Maana yake kuna maisha wanayoishi ambayo yana level ya juu sana, na wakati mwingine sisi ambao hatujayafikia yale maisha tumewanyoshea vidole, tumewasema vibaya, labda tumedhani wao sio wa Mungu huyu. Jamani, Mungu wetu ni mmoja. Tena ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini kwamba wameelewaje? Nisikilize, kama ambavyo kwenye familia kuna mtoto mmoja amesoma, wengine hawakusoma, na yule aliyesoma akapata neema akawa juu sana na wakaheshimiwa hata na wakubwa wake. Kadhalika ndani ya Kristo Yesu kuna watu ambao Biblia haiwaiti tu kwamba Wakristo, lakini Biblia inaita wana. Ukiwa mwana, kuna vitu vya kiuwana ambavyo ni vya Baba yetu wa mbinguni. Sasa ni muhimu sana wewe kama wewe au pamoja na mimi kuondoa hizi tabaka. Si kazi ya mtu mwingine, Si kazi ya mtu mwingine. Neno linapokuja usilipanchi.
Amena.
Usiseme labda hii sio, hii inafaa kwa fulani. Huko sio kukua. Huko ni mchanga sana. Na mimi nakuombea kwa Mungu, hiyo level vuka. Kwa sababu ikifika mahali kuna neno la fulani, Biblia haijaumbwa na Mungu. Mungu hajaleta neno kwa sababu ya mtu fulani. Biblia ni kwa wanaoamini kwamba Mungu yupo.
Amena.
Na kama wanaamini, kila neno Biblia inasema lenye pumzi ya Mungu lafaa. Inamaanisha kila neno linafaa kutufundisha sisi, tena na kutuadhibisha, tena na kutuonya, tena na kutukaripia.
Amen.
Wakati mwingine neno litakuja likakukaripia, usikasirike.
Amena.
Huyo Mungu anakupenda. Kwanza mtu anayependwa, Biblia inasema yule umpendaye utamlinda.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu lazima tufahamu, wapendwa watu wa Mungu. Kuingia kuokoka ni jambo moja. Kumjua Yesu kwamba ni Bwana ni jambo moja. Kuwa raia wa Tanzania hakukupi uhalali wa kuingilia shamba la mtu eti kwa sababu hilo shamba pia liko Tanzania. Acha basi kuwa mshamba kiroho. Ukiwa ndani ya Kristo kuna vitu ambavyo ni wajibu wa wewe, wajibu wa mimi kuvipakua.
Amena.
Ukitaka kupakua mboga peke yake, pakua mboga peke yake. Tulienda Israeli wakati fulani na mchungaji mmoja, sasa sitaki nimlete jina. Tulipokuwa kwenye line ya buffet, alipofungua akakutana na nyama za kuku. Kwa hiyo sasa hakujua kwamba zile nyama zimewekwa kwa mpangilio. Kwa hiyo akachukua paja sita. Hebu mwambie jirani yako paja sita. Sasa ukichukua paja sita, wewe na uhakika umewanyima watu sita wengine au watu watano wengine wasipate. Na kwa bahati mbaya sana ile sahani ikajaa. Kwa hiyo kule mbele hawezi tena kuchotea, na sahani zipo na ameshapita ile eneo ya sahani. Unajua sahani zinatangulia kabla chakula. Sasa atarudije? Amefika mbele akakuta naye kuna asali. Naweka wapi sasa? Lakini una paja sita. Sasa bahati mbaya sana kuna wachungaji wa kina mama wakamwangalia, wakamfuatilia kwa nyuma. Akafika akakaa, alafu wakampa msaada, akamwambia unaweza ukarudi tu kama unataka, rudi tena kwenye foleni, chukua sahani tena. Nia yao wacha ajijazie, alafu tuone kama atakula. Akaenda tena akachukua sahani, akajipakulia vile vitu ambavyo amekutana navyo na hakujua kwamba vinamstahili. Okay, sasa saa ya kula. Akala paja moja nusu. Amesema paja moja nusu. Alafu wale wakina mama wachungaji ambao ni wachungaji na wao wamekaa kama kutaini. Ngoja tumjue leo. Kala paja moja nusu. Zile tano na nusu akaziacha. Wakamsogelea kidogo wakamwambia, tafadhali, kuna kamera zinatuona hapa, lakini usiache chakula, maana ulishajichotea. Kueleza habari za kweli. Wale akina mama walichofanya, wakaenda kuchukua mabahasha, wakazipaki kwenye bahasha, watampandisha baadaye mahali. Tumetoka pale, kamwambia tumekubebea, tumekuwekea take away, una shida. Na amejaza mavitu mavitu mavitu. We kama sio kiongozi wa msafara aliingilia kati, angetolewa shingo. Akaambiwa, lakini pamoja na kwamba kiongozi wa msafara umeingilia, ale zote hata kama zimepoa. Sisi hatukatai, lakini kula. Kila mchungaji wa kike akasema mimi nilikuwa nyuma yake, kwa hiyo mimi sikupata paja, kwa sababu zile paja Wayahudi ni waaminifu sana, waliweka paja kulingana na jinsi ya foleni ilivyokaa. Kwa hiyo walipoona foleni na watu sita, wakaweka paja sita. Haya, wale wengine wamepata paja wapi? Sasa tuko ndani ya Kristo huku, kuna watu wao hawajawahi kujielewa kwamba wanapaswa kuwa nani. Ukiwa ndani ya Kristo kuna vitu ambavyo ni muhimu kuvijua. Sawa, si kitu kama hujawahi kuvijua. Kama Mungu akikuletea neema yake akakupa Neema ya kujua jambo fulani, unapaswa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao leo ni mara yao ya kwanza, kwa sababu hichi ni kipindi cha pili kwetu au cha tatu sasa, kichwa cha somo kina neno linalohusika na uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya mtoaji wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano, hebu sema uhusiano. Okay. Wangapi huwa wanatoa sadaka na wanajua sadaka, nani ameagiza sadaka? Nimeanza kwa maswali. Oh, sawa. Nisaidie mwanangu.
Aliyeagiza kutoa sadaka ni Mungu.
Ni Mungu. Hapa yupo?
Yupo.
Aha. Okay. Swali lingine. Malengo, nataka kusema? Kwa Mungu hakuna mzee. Aha. Aliyeagiza ni Mungu. Mwingine anayeweza kusaidia kidogo. Mungu anatumia nani ili kutoa maelekezo ya sadaka? Naam.
Nimesema kwamba sadaka ni ibada. Tunapokuja kanisani, kwa hiyo tunapotoa sadaka ndio ibada.
Ndio ibada. Okay. Sijali ndiko kuna kitu mahali nalenga. Mwingine atakayenisaidia. Nimeuliza swali. Nani Mungu ameweka watoe maagizo ya sadaka? Karibu mama.
Makuhani.
Makuhani. Okay. Sadaka ina kipimo. Sikilize mtu wa Mungu. Sadaka ina kipimo. Sadaka ina aina. Nielewe tu, sadaka ina aina. Na ndani ya sadaka ndiko kuliko na maisha ya mtoaji wa sadaka. Si tu sadaka. Kabla hujaona sadaka, tafakari juu ya maisha yako wewe unayetaka kutoa sadaka. Kwa sababu kila mtu anayechukua sadaka, kama aliyeagiza ni Mungu kwa mujibu wa jibu, inamaanisha Mungu anakuwepo pale unapotolea sadaka.
Amina.
Shika pointi. Pale unapokwenda kutolea sadaka, Mungu huwa yupo pale. Tunaenda sawa sawa. Na kama yupo, maana yake si tu kwamba ataona sadaka, lakini pia atakuchunguza unafanana na hiyo sadaka. Kwa sababu kabla hajaona sadaka, lazima Biblia inasema iliko hazina yako ndiko na moyo wako utakapokuwa. Kwa hiyo kama atakuwa Mungu anayepokeaga tu sadaka bila kuangalia huyu mtu kama ni mgonjwa, huyu mtu kama ni maskini, huyu mtu kama anaishi nyumba gani, huyu mtu yukoje, mwenendo wake, ana amani au ana hasira, huyu sio Mungu. Sio Mungu ninayemtumikia mimi, sijajua wa kwako, sio ninayemtumikia mimi. Kwa sababu kama unamkamua ng'ombe kwa mfano, ngoja nikupe kwa mfano utakaoelewa. Unamkamua ng'ombe, alafu acha usimpeleke kwenda kwenye malisho, kesho ukamkamua.
Amina.
Unanielewa ninachozungumza? Nakufundisha kiualimu kidogo. Kesho jaribu kamkamua ng'ombe ambaye hujamlisha leo. Kitu gani inatokea? Okay. Sasa tufanye hivi, ngoja nikufundishe. Tufanye hivi. Mungu ndio mwenye ng'ombe, ng'ombe ni wewe.
Amina.
Mungu ndio mwenye ng'ombe na ng'ombe ni wewe. Alafu ghafla leo umepeleka shilingi 10,000, alafu kesho anataka 100,000, lakini hajakubariki. Hebu piga hiyo hesabu haraka haraka, kitu gani itatokea? Unanielewa mtu wa Mungu? Maana yake Mungu ndio wewe, ng'ombe, yani Mungu ndio wewe, yani maana yake Mungu ndio asimame kama wewe, alafu wewe ndio ng'ombe wake. Maana yake wewe usimame kwenye zamu ya kwamba mmiliki wa yule ng'ombe anataka maziwa kesho, lakini ng'ombe hajapata malisho. Ni kama ambavyo wewe hutapata maziwa kwa huyo ng'ombe, kadhalika Mungu pia si Mungu mwaminifu katika kumpoteza mtu, ni Mungu mwaminifu katika kuhakikisha ahadi zake ni amina na kweli.
Amen.
Kwa hiyo inamaanisha atashughulika na vyanzo vyako vya mapato ili kesho, hebu sema kesho, kesho maziwa yapatikane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ulitoaga lakini Namna hujatoa ipasavyo. Hajanielewa. Ukitoa sadaka pungufu mbinguni hawaielewi, ila kanisani imepokelewa, lakini kule kwa yule mwenye ng'ombe haijaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi sana wamekwama kwa sababu hawakutafiti kwamba jana nilipotoa sadaka nimebadilishiwa nini. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno tuliloanza nalo ni kitabu kile cha Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Na mimi nataka nikusomee uone watu wawili walioko kanisani leo, lakini mmoja namuona ndio aliyechukua namba kubwa sana hapa kanisani. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo. Leo nitakuonyesha mambo kadhaa. Kichwa cha somo: uhusiano wa sadaka na imani ya maisha na maisha ya mtoaji wa sadaka. Uhusiano, kama unaandika, andika uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya mtoaji wa sadaka. Sasa tukishaweka kwenye neno uhusiano, maana yake hivi vitu lazima vishirikiane. Huyu asibanwe sana, huyu awe mwaminifu kwenye nafasi yake, kwa sababu imani ni mkono. Imani ni mkono. Mtu yeyote anayeomba alafu hana mkono, kuomba kwake kutachelewa, kwa sababu imani ni, Biblia inasema imani ni hakika. Imani ni hakika. Lakini pia kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Okay, unaamini sahihi wakati nikiongea? Lazima neno ambalo tunalolifundisha hapa likupe mabadiliko wewe kwanza, yaani liingie ndani haraka na kuanza kufikiri juu ya eneo la utoaji wako wa sadaka, kwa sababu hapa tuko kwenye somo linalohusiana na sadaka. Nisikilize mtu wa Mungu, shida sio sadaka. Mimi sina shida na sadaka, lakini na shida na maisha ya mtoaji wa sadaka. Maisha yako yakoje? Kwa sababu kula dawa bila kupona haimaanishi kwamba umepona. Kuja kanisani mwaka juzi, mwaka jana, mwaka ule na miaka mingine yote tangu umeanza Sunday school, lakini hujabadilishiwa maisha, bado una hasara. Na tuna hasara kubwa, na tuna hasara kubwa, na tuna hasara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5, Biblia inasema Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mtoto, akamzaa, akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Sema amen. Sema amen. Naomba uzime simu kama unaye simu. Sitaki simu kabisa. Hata mimi nazo mpaka na zaidi ya simu moja. Zima tu. Zima tu ili tu. Zima tu, nimekupa dakika ya kuzima simu. Kague kama una simu, zima. Unaweza kunisaidia kuzima? Mwambie jirani yako angalia kwako. Kama unaona simu ni muhimu sana, nenda kule nje nisikilize huko nje. Ila kama unamuona Mungu ni mzuri sana, zima tu. Baadaye ukitafuta utakuta huko. Simu zote zina huko. Kama ya kwako haina, baadaye nione nikuwekee huko. Watakutafuta baadaye utawapata. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alipata familia ya watu wawili. Katikati ya kizazi hichi kinachoitwa cha Adam, tunaona mazao ya Adam yakileta watu wawili. Lakini kwenye maisha yao wakachukua hatua ya kwenda kumtolea sadaka Mungu. Na kama unasoma Biblia yako, Adam mwenyewe na mke wake hawakutoa sadaka. Narudia tena, kapose, maana kuna maswali mengi. Kwa nini hao watoto watoe sadaka wakati wazazi wao hawakutoa sadaka? Hilo ni swali la kipuuzi. Usipeleke maswali kwenye Biblia ambayo hayatokani na Mungu, kwa sababu kama neno likinyamaza, nyamaza nayo fumba kinywa.
Amen.
Inamaanisha Mungu aliweka namna hii ili asiwepo mtoto atakayesema kama baba yangu hajatoa sadaka, mimi natoa kazi gani? Wewe si kitu baba yako ameishia jangwani. Wewe unaelewa kwa nini watu wameishia jangwani? Wana wa Israeli wametoka Misri, wengine waliishia jangwani. Ni watu wawili tu kwenye wale ambao walikuwa watu wazima waliofika nchi ya ahadi. Watu wawili tu, wawili tu, Yoshua na Kalebu.
Amina. Amen.
Lakini kizazi kingine chote kiliishia jangwani. Unaelewa kwa nini maana yake? Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tuna watu wengi sana wako ndani ya kanisa leo wana mfano huu wa hii familia ambayo tunaona kabisa kwa makusudi kabisa wameenda kutoa sadaka, kwa makusudi kabisa wameenda kutoa sadaka. Bahati nzuri tena ninayependa hawakuongozwa na mchungaji, hakuna kanisa walitolea sadaka.
Amina.
Hapo ndio utajua Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Ghafla walipotoa sadaka zao haraka haraka, kila mtu alitoa kwa jinsi ya kazi yake. Kwa hiyo Mungu alienda kwenye kazi zao, akataka sadaka kwenye kazi zao.
Amina.
Kaini alikuwa mkulima ardhi, na Biblia inatuonyesha kwenye ardhi hiyo hiyo aliyoilima ndio akatolea sadaka, na Biblia ikasema sadaka kwa Bwana. Okay, sadaka kwa Bwana. Mwambie jirani yako sadaka kwa Bwana. Lakini tunaona kitu cha ajabu sana. Huyu ndugu anayeitwa Kaini alipotoa sadaka kwa Bwana, mbingu hazikufurahia ile sadaka. Tutajua tu baada ya muda. Kwa nini? Kwa sababu haikuwa kwenye level ya kiwango.
Amina.
Na kwa sababu haikuwa kwenye level ya ile kiwango iliyotakiwa, haikuweza kumpendezesha Mungu. Na badala ya Mungu kuleta baraka sasa, huyu ndugu anayeitwa Kaini aliishia kwenye maisha mabaya sana mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka kesho kutwa.
Amina.
Na Mungu alivyo mwaminifu, haraka haraka alipomaliza kutoa sadaka, ghafla, kwa sababu ameona wakati ule mfumo uliokuwepo ni wa kuchoma sadaka, sadaka moshi ulikuwa unaenda juu, lakini sadaka ya Kaini ilipochomwa haikwenda juu, ikasambaa. Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa Mungu alikuwa kazini. Na ghafla Mungu akarudi akamwambia, ghafla alipojua sadaka haijaenda juu, akaanza kusirika, sadaka haijapokelewa. Kama ambavyo wewe ukileta sadaka ukiondoka unanung'unika. Kama ambavyo wewe ukileta sadaka kanisani ukiondoka unawasema watumishi. Kama ambavyo wewe ukileta sadaka kanisani ukiondoka unatangaza mtaani. Uwe makini sana. Uwe makini sana. Kwa sababu kama sadaka ikishakuwa ya kutangaza mtaani, hiyo sio sadaka. Hiyo tayari moshi wake umesambaa hapa duniani. Maana yake hapa unasambaza moshi wa sadaka yako.
Amina.
Unapita kwa mama Kayai. Jamani, kwa kweli leo si mnajua nimetoa sadaka tena yule beberu mkubwa sana. Okay, hamna shida. Watakushukuru, watakwambia wewe ni mtu mzuri sana. Lakini sadaka yako mbinguni haijaenda. Ni watu wangapi ambao wanatoa sadaka mtaani wana taarifa hata wiki mbili kabla? Sikwambii kwamba usiwaambie watu nina sadaka yangu nimebeba moyoni naenda kumtolea Bwana, mnaweza mkanisirikiza, sikuzuia. Lakini kwa nini utangaze kwamba sadaka ni aina fulani? Kusindikizwa ni jambo lingine. Lakini kwa nini waambie mimba niliyobeba mtoto ni wa kiume wakati hujamzaa? Eti unajua sadaka ninayepeleka, alafu cheki ufahamu wangu na wakwako ulivyo tofauti. Kwa sababu kama sadaka mwagizaji ni Mungu, na ni kweli ni Mungu, tukubaliane ni Mungu. Okay. Kama ni Mungu, kwa nini unawaeleza watu wakati Biblia inasema utoapo sadaka mkono wako wa kushoto usijue?
Amina.
Wewe umetoa wapi sadaka ya kumweleza mpaka na mtu wa mtaa wa pili?
Inaanza kuyumba, kwa sababu imani ni hakika. Kwa hiyo ghafla unaweka imani yako mizizi ambayo haitokani na Mungu aliye hai. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana lengo la Mungu kumpa mtu moyoni mwake sadaka ni ili yeye kwa njia ya hiyo sadaka yake Mungu ajifunue kwenye maisha yake, ajifunue kwenye hitaji alilo nalo, ajifunue kwenye mpango ambao Mungu ameweka kwenye maisha yake makusudi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha mtoaji wa sadaka lazima ajue kuna hatua ya pili. Sio tu hatua moja, lakini kuna hatua ya pili, kwamba si tu kwamba nimebeba sadaka, lakini pia lazima ushuke mbele za Bwana. Mungu nisaidie nisitoe vibaya kama ya Kaini. Maana yake lazima uwe na nidhamu kwenye utoaji wa sadaka, kwa sababu si kila sadaka mbinguni inaenda. Sadaka nyingi zimeishia duniani, na bahati mbaya sana hatukurudishi. Sasa hiyo ni bahati mbaya, na ya Kaini pia haikurudi. Si kitu utakasirika, si kitu utanung'unika huko mtaani. Hairudi. Na wewe umeondoka na shida, kwa sababu Kaini aliondoka na shida, lakini sadaka hawajamrudishia. Nilikuwa namuuliza Mungu, hivi Mungu, ngoja tupatane. Kama kweli ulikuwa na ushirikiano na hii familia mpaka ukawapa ufahamu kwamba wakatoe sadaka, kwa nini Mungu usimwambie wewe sadaka yako haifai, acha usitoe, nenda kajaze jaze? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakai namna hiyo kama unavyokaa wewe, kwa sababu hukupatana wewe. Biblia inataka upatane wewe kwanza, usipeleke tu sadaka. Patana kwanza na hiyo sadaka, zungumza na hiyo sadaka kwanza. Kwanza usipeleke sadaka kibudu, maana Mungu wetu sio Mungu budu. Na ndio maana kwenye vitengo vya eneo la sadaka mpaka maandiko yanasema kamtolee liwali wako, maana yake hebu mtolee balozi kama atakubali. Kwenye eneo la sadaka ndio mahali Mungu amesema nijaribu. Hakuruhusu mahali pengine tujaribu. Mungu hajaribiwi, lakini kwenye eneo la sadaka amesema nijaribu. Alijua mioyo ya wanadamu ni migumu.
Amina. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana lengo ya kiwango cha utoaji wako sadaka lazima ujitathmini wewe mwenyewe, kwa sababu kama ni kweli Mungu hayupo hapa na anataka hiyo sadaka, lazima ufikiri haraka kwanza kabla hujaleta sadaka. Patana naye. Patana naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Patana naye. Patana naye. Ongea naye kule nyumbani kwako. Muulize, je, Mungu atakubali hii? Na iko rahisi sana. Kama ukijua hakubali unakosa amani. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Usiniambie dini yangu haina Roho Mtakatifu. Hakuna dini ambayo ina mamlaka juu ya Roho Mtakatifu. Ni Yesu Kristo, hajaliacha kanisa bure. Amesema siwaachi yatima. Hata watenda dhambi wote wanajua kabisa kwamba sawa wanataka kufanya dhambi, amani hawana. Ila wakamzima yule Roho Mtakatifu. Wakakazana, wakasema ngoja tu, si moja tu, moja, sio moja. Utaijua kesho. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukupa assignment haraka. Kabla hujatoa akwambie ngoja please. Kwa hiyo leo hii ni tofauti na kipindi cha kina Kaini, kwa sababu leo hii tuna Roho Mtakatifu ndani ambaye Yesu Kristo ametupa sisi, ni ahadi yetu. Na kama ni ahadi yetu, maana yake tunaweza tukamuuliza Roho Mtakatifu, nimeshika gunia la mahindi hapa, nimeshika gunia la karanga. Atakwambia no, sikutambui, sikutambui, siangalie ujazo, naangalia na shida na wewe, kwa sababu wewe ni ng'ombe wangu.
Amina.
Kesho nataka maziwa mengi, usiletelete tu kipuuzi puuzi hapa. Kwa hiyo ukishakosa amani, stop. Mwambie gunia kaa. Kaa, si kitu umejaa mpaka unamwagika, kaa. Rudi kwa Bwana. Kwani una hasara gani? Una hasara gani? Sio mchango wa serikali useme wanakufuata na mgambo. Mgambo yuko tayari, Roho Mtakatifu anakufuatilia. Akishakwambia no, sio kwamba amekwambia sitaki sadaka, amekwambia badilisha fikra, badilisha fikra, badilisha mwelekeo. Kwenye mwelekeo huu mimi siko pamoja na wewe, badilisha mwelekeo.
Amen.
Kaini akaishia kupata hasara. Lakini ngoja nikupe kitu ambacho jana nilisema kidogo. Habili zaidi ya kilichomsaidia alipoenda kutoa sadaka alipata usikivu ndani. Na ghafla aliposhika wale wazaliwa wa kwanza Kila 10 moja ni wa kwako, lakini haitoshi, sina amani. Ngoja nirudi kwenye zizi langu niangalie yule dume mkubwa ambaye hata nundu yake inacheza cheza hivi, hata kama ni mwimbaji nitaimba kupitia nundu yake. Huyo twende na hawa sadaka ambaye tayari umewashika. Biblia inasema mbingu zikasema ndio, huyu ndio mtu tunayemtaka. Kwa nini hajajihurumia? Wewe si unajihurumia? Wewe si unajihurumia? Wewe si unaangalia matatizo yako? Mtoaji wa sadaka hapaswi kuangalia matatizo yake, anapaswa kumwona Mungu wa msalaba kwanza, kwa sababu ndani ya Mungu wa msalaba ndiko kuliko na ushindi na majibu ya mahitaji yaliyonayo. Si kitu mahali unapopita, rafiki ninayekusemesha, lakini kuna mahali sadaka yako haikufika. Mungu akishaipokea sadaka, nisikilize, maadui zako watakuwa maadui wa Mungu aliyepokea sadaka. Silaha itakayoinuka juu yako itakuwa juu ya wale wanaoinuka.
Amina. Yes.
Imeandikwa, watakuchimbia shimo, watadumbukia wao. Imeandikwa, utathibitika katika haki. Mbona huna haki wewe? Mbona unakaa una hofu? Mbona unakaa una mashaka? Nawe sio kwamba utoaji sadaka, lakini kwenye hiyo sadaka mbona hujapata amani? Kwenye hiyo sadaka mbona hujapata furaha? Kwenye hiyo sadaka mbona hujapata ushindi? Kwenye hiyo sadaka mbona ndoa yako bado ina shida? Kwenye hiyo sadaka mbona watoto wako bado wanakutendea kama watu wasiojielewa? Kwenye hiyo sadaka mbona watoto wako bado wako mtaani? Wakati sadaka ungezungumza naye kule nyumbani, imeandikwa na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi, maanake watakuwa na ushindi, hawatakuwa nyuma, watakuwa juu. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima mtoaji wa sadaka apatane nyumbani kwake kwanza, sio unaleta leta. Oh, nikisikika na wakuu wa dini wataniambia ondoka madhabahuni. Usilete lete, mimi nakwambia. Usilete lete.
Amen.
Kila siku unaumwa, tutakuombea mpaka tunaweka miguu kichwani uponi. Kumbe ni jambazi. Unaombeaje jambazi? Na anayeponya ndio aliyejua. Mungu aliyetupa kazi anasema siponyi, siponyi ngo, siponyi, siponyi. Omba tena, siponyi. Siponyi. Biblia inasema lolote muombalo kwa jina langu hilo litaona. Mbona hafanyi? Mbona kwako hafanyi? Umeenda kwenye kila mkutano na kila semina, mbona huombi? Mbona ukiombewa ndio shida inazidi kuongezeka? Maana yake una shida kama ya Kaini. Hello? Sasa umekasirika. Angalia jirani yako, mwambie sasa hata ukikasirika meza wembe, lakini hiyo ndio dawa. Sawa, hamna shida. Sasa utakasirika itanisaidia nini? Kwa sababu Mungu anataka mtu atakayeelewa. Sema amen. Kama ukielewa dawa hiyo. Hujaelewa haimsumbui Mungu. Hujaona? Angalia ule mstari wa 3. Mstari wa 3 anasema hivi, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Hatimaye Kaini akaleta, maana yake mtoaji wa kwanza duniani hapa anaitwa Kaini. Okay, piga picha. Ngoja tu nisikuhamishe haraka. Piga picha. Watoaji wa kina Kaini leo wako wangapi ndani ya kanisa? Na ndio maana mwangalie jirani yako usoni. Mwambie ndio maana unatakiwa kutoa debe mbili, wewe unatoa debe moja na robo tatu. Okay, hamna shida. Waliokusindikiza wanakumbuka na hiyo siku waliokusindikiza, lakini ulipoondoka kanisani ulikuwa una hasira kuliko siku za jana. Kwa nini? Biblia inasema wana amani tele waijuao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Inamaanisha kuna mfumo ambao hujakaa standard naye, na kwa sababu hujakaa standard naye, Mungu sio yuko mbali. Biblia inasema Mungu ni Mungu aliye karibu. Tena si tu yule aliye karibu, ni karibu naye, ni karibu kuliko pumzi yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwenye utoaji wako tangu siku ulipokosea umefanana na Kaini. Nasema kwa nini? Angalia mstari wa 6. Angalia mstari wa 6. Ngoja tusome basi. Usichelewe na usisinzie. Nikikuona umesinzia na kunyanyua uje uniombea. Mstari wa 6, angalia. Mstari wa 6 anasema hivi. Yule yule mtu tuliyemsoma mstari wa 3 anasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko. Hebu mwambie jirani yako, dhambi umeipata wapi? Madhabahuni, kwenye sadaka. Kule mtaani hujamtukana mtu kwa kweli, nakujua wewe ni Bikira Maria, lakini ilipofika kwenye sadaka ukawa mshamba Maria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli huko mtaani wanakujua mama wa upendo, lakini ilipofika kwenye eneo la sadaka, dhambi. Umekutana naye wapi? Kwenye sadaka. Mwambie inawezekana hujawahi kumtukana mtu, lakini umemtukana Mungu. Si Biblia imesema usipotenda vyema dhambi iko. Kwa hiyo kila mtu ambaye hajatoa vizuri ana dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye hajatoa ipasavyo amefanya dhambi. Ndio Biblia hiyo. Wewe soma hiyo Biblia. Kama karatasi hiyo iko kwenye Biblia yako, kanunua Biblia nyingine. Usipotenda vyema dhambi iko. Inamaanisha kama maisha yako hayajabadilishwa, inamaanisha dhambi unayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Fanya na sisi kidogo. Unakasirika. Aisee, ukikasirika mwakani nikija nazidi kuwa kijana, wewe unazidi kuwa mzee. Usipotenda vyema dhambi ipo. Wangapi hawajatenda vyema na wana dhambi? Na kwa sababu hukujua ni dhambi, haina maana sio dhambi.
Amina.
Kitendo cha kutokujua kwamba kuzini sio dhambi haina maana sio dhambi, ni dhambi. Ukitoka hapa barabarani ukaingia barabarani kimakosa, ikaja gari imetoka kule magharibi, alafu ghafla hujaangalia ikakuparamia, hauwezi kusema kwani yule anayeendesha hajajua kwamba mimi sina leseni. Umegongwa hujagongwa? Umegongwa hujagongwa? Okay. Una hatia au hauna? Kosa la nani? Kama umekufa. Hata kosa la marehemu, makaburi mangapi yana kufuli ya dhambi ya sadaka? Tukubaliane. Makaburi mangapi yana kufuli zilizofungwa kwa sababu ya makosa ya sadaka? Kwa sababu ukifika mbinguni Mungu atakwambia wewe ni gaidi. Usinisogelee. Si hujaweka hazina kwangu. Ulikuwa unategemea kuja kufanya nini kwangu wakati hujajiwekea hazina? Biblia inasema hazina yako iliko iko na moyo wako utakapokuwa. Inamaanisha kama hujawekeza kwa Bwana, inamaanisha tayari kuna vitu umepoteza. Sio mimi nimesema, Biblia imesema hazina yako iliko ndiko na utakako na kuwepo na moyo wako. Apandaye haba atavuna haba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inamaanisha kama kiwango chako ni kidogo, si kitu. Nisikilize mtu wa Mungu, usipime sadaka kwa wingi, pima sadaka kwa lengo ambaye wewe uko.
Amina. Yeah.
Kwa sababu kama sadaka unayo laki, kwako wewe mwenye laki itatakiwa laki. Hajanielewa. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 12. Hebu fungua. Hujanielewa, utanielewa tu. Hebu soma.
Wakorintho wa pili 8 mstari wa 12.
Ndio.
Maana kama nia ipo, haikubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo.
Ngoja wengine bado wanafungua. Fungua hiyo Biblia yako maana usikute malengo tumepatana naye. Fungua Biblia yako.
Wakorintho wa pili 8 mstari wa 12.
Ndio. Ehe, ngoja wapate wote malengo. Ngoja wapate wote. Tusiende haraka. Hatuna haraka. Mungu ametupa hizi siku mbili.
Amina.
Tutakuwepo kesho na kesho kutwa tunaondoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hili ni somo maalum sana kwa ajili ya kubadilisha maisha yako. Ukilielewa unaondoka. Ukilielewa kuna watu watabadilishiwa maisha haraka sana.
Kwenye somo hili kuna watu hautawagusa bega zao tena kutoka hapa. Nadhani tumepata. Ehe.
Korintho wa pili 8 mstari wa 12.
Ndio.
Na neno la Mungu linasema kwamba maana kama nia ipo, hukubaliwa kwa kadiri alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo.
Ehe. Si kwa kadiri ya asivyo navyo. Anasema maana kama nia ipo, hebu mwambie jirani yako, kwa hiyo lazima uwe na nia ndani. Mtoaji wa sadaka anatakiwa aweke nia ndani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani nia utengeneze ndani. Nia sio nje, huku ndani. Haleluya. Huku ndani unaongea nyumbani, huku ndani unamsikiliza Roho Mtakatifu, huku ndani anakuambia sadaka kutoa sio jogoo.
Amina.
Badilisha, simtaki jogoo. Huku ndani unaanza kuona mwenyewe sadaka ni ndogo.
Amina.
Kule huku ndani unaanza kuona kabisa, hivi sasa nifanye nini? Haleluya.
Amen.
Yaani huku ndani unaanza kujenga imani. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Huku ndani imani ni ya moyoni, imani sio ya akilini. Huku akili haina imani.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo huku ndani nia yako ni nini? Kwa sababu kwenye nia ndio mahali watu wamekwama. Unajaribu kwenda kutoa sadaka, huku nia inakwambia a. Hata Kaini alipokuwa anaenda kutoa sadaka, nia haikumkubali Mungu ipasavyo.
Amina.
Ndio maana ameondoka na dhambi. Nia yako ni nini unapokuja kutoa sadaka? Anasema maana kama nia ipo. Mwambie jirani yako, kama hauna nia usiende kutoa sadaka. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie raha ya somo hili. Wengi wataacha kutoa sadaka, lakini watakaotoa watafanikiwa sana. Hujanielewa? Wengi watabadilisha mtazamo, watasema kama sadaka ni namna hii, bora nisitoe. Hiyo ndio sawa. Lakini ngoja niwaambie, Mungu hafurahii sadaka nyingi za ambazo hazipendezi. Mungu anafurahia sadaka moja inayomfurahisha moyo.
Amen.
Mwanamke wa Sarepta alikuwa na chakula yeye na mtoto wake wafe. Biblia inasema Eliya akamwambia, kanifanyie mimi kwanza. Kwa hiyo akamnyang'anya. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, Elisha alikuwa jambazi kwa sababu anamnyang'anya mwanamke mjane, badala ya kumwambia haya mama nakuhudumia, wewe kula kwanza, alafu ndio na mimi ikibaki kidogo na mimi unigawie. Alimwambia nifanyie mimi kwanza. Yule mama akapiga hesabu, akasema hata ningekula baada ya muda nitakufa, wacha tu nini.
Amina.
Alipompa kitu gani imetokea? Elisha akamhakikishia, akamwambia kapu lako halitakauka mpaka mvua itanyesha. Kwa hiyo ile chakula ambayo wale kwa mlo mmoja wafe, Biblia inasema ikabadilishwa mtazamo haraka kutoka kwenye nia. Ghafla miaka mitatu chakula ya kula kwa mara moja iishe, lakini kwa miaka yao mitatu wakaendelea kutembea kwenye hiyo chakula, wanashiba na kusaza, wanakula na kula, wanaendelea wanaendelea wanaendelea, miaka mitatu na nusu. Hapo ndio utajua nguvu ya sadaka. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, kwa nini wewe umechelewa bana? Mtu kama ana shilingi 10,000 anaanza kufanya hesabu ya maisha yake kwanza. Biblia inasema hivi, atakaye niheshimu na mimi nitamheshimu.
Amina.
Ukimheshimu Mungu, mbinguni wanasimama wanasema, nani huyu? Yesu alienda kwenye kapu la sadaka,
Yes.
akawaita wanafunzi wake akasema, njooni muone. Mwanamke yule ametoa senti ngapi?
Senti mbili.
Senti ngapi jamani? Alafu akawaambia hao wengine walitoa sehemu iliyowazidi. Huyu katika vitu vyake vyote ndio sehemu ya moyo wake.
Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwenye eneo la sadaka ndio Mungu anakujaga kuangalia maisha ya huyo mtu
Amen. Yeah.
yakoje, maisha yako yakoje. Soma tena.
Mstari wa 13.
Ehe.
Neno la Mungu linasema kwamba
Angalia bana, ngoja rudia ule mstari bana. Kuna mtu ndio sahihi anataka kuamka.
Mstari wa 12.
Ndio.
Maana kama nia ipo, kukubaliwa kwa kadiri alivyo navyo mtu.
Ndio. Kwa kukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu. Kwa hiyo sio kwa kadiri ya usicho nacho. Kama Mungu anakuona moyoni una shilingi 1000 tu, usijihukumu. Ni moja. Mungu ni wewe unajua kesho yako, mimi sijui hata kesho. Wewe unajua nitakula au sina hata mafuta ya kupaka. Wewe unaniona Mungu nimepauka hata kwenye hii 1000 hii. Baba, hata mafuta kidogo basi. Leta hata ile mafuta ya ndani. Alau hata uso wangu uanze kung'ang'aa kidogo. Wasinione kama choka mbaya. Wewe unatoa sadaka ni kama bahati mbaya. Sadaka sio bahati mbaya. Bahati yako mbaya ni kwamba unatoa sadaka kama bahati mbaya. Na jana nikakemea sana watu wanaoandika makaratasi. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ndio mwandikaji wa makaratasi. Hajakujibu. Ukishajua hajakujibu ndio yeye. Wala usihitaji kuongea naye tena. Mwambie acha mara moja. Hivi kama Mungu ni wa kuandikiwa makaratasi, kwa hiyo huku kanisani sisi tunabaki wachungaji. Baba, katika jina la Yesu, wabarikiwe watu hawa. Mungu anakuambia nabariki makaratasi sasa. Mimi naona makaratasi hapa. Hawa jamaa wameniandikia message hapa. Hawa jamaa wameniandikia message hapa. Hawa jamaa wasanii. Wewe unabeba wasanii. Na wachungaji baadhi yetu mbaya tulionayo, tunachunga kundi kubwa lakini hata maziwa hamna. Unakuwa kama mchungaji Masai. Masai ana ng'ombe 1000, hata maziwa, hata sehemu ya kulala hamna, analala kwenye mbolea. Una kundi kubwa la Wakristo mpaka saa nyingine unasema hata siwatambui wengine, lakini hata mmoja hamna hata anayekuja kukutembelea. Mama mchungaji, hebu niambie ukweli. Wanaokuja kukutembelea hata na mboga za mgagani ni wangapi? Sema ukweli basi bana. Kwa mara ya mwisho aliyekuletea mboga mgagani ni wangapi?
Ni wengi sana.
Ni wengi sana. Asema niangusha tena kwa kichwa. Sema kwa imani. Ngoja ngoja wewe nyamaza. Wangapi walienda wiki hii kumsalimia mama mchungaji hata na mboga za mgagani? Hapa ngoja tutapiga goli la kisigino. Nimeuliza mwacheni mama mchungaji alipo. Wangapi wameenda kumsalimia mama mchungaji na mboga za mgagani? Mgagani ile chungu chungu. Wangapi wanakulaga mgagani? Hata mama Hepi anakula mgagani. Wangapi waliwahi kusema leo huu mgagani, wacha mama mchungaji ampikie mchungaji ili ajue kondoo wake wanakulaga mgagani? Usiangalie chini, niangalie mimi, aibu yako, macho yako mekundu. Goli la kisigino hilo. Mama mchungaji, mbona goli la kisigino? Hiyo injili imekurudia. Wewe umewatetea kondoo, kondoo wenyewe hawana maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako. Mwambie hata mboga ya mgagani shilingi ngapi? 500. Hata hiyo 500 una hiyo jero. Kwani kule porini inauzwa? Mashambani inauzwa? Hata ukikatiza mashambani basi hiyo 500 una haya una basi una. Katiza mashambani. Huwezi kuokota huko mashambani. Mlenda. Sasa kwa nini wewe ni mshamba? Wewe unadhani mchungaji hata akiwa anatembea nyuma ya kitabu halali mlenda? Nani amekudanganya wewe? Wewe ni mshamba. Si kwa kadri asivyo navyo, kwa kadri alicho nacho. Sasa hata miguu ya kwenda shambani kutembea kuokota mboga za mgagani huna. Mwangalie jirani yako, mwambie hata miguu huna. Haleluya. Haleluya. Alafu unasema mimi Mungu wewe unipende. Si kila siku unamtukana Mungu. Mungu wewe unipende. Angalia mimi nilivyo Mungu. Angalia Mungu. Angalia Mungu. Ninakwenda kama nakuja. Mungu angalia.
Mungu ananyamaza mbinguni, anasema sio kwenda kama unakuja utalala ubirikite kwa mbavu, mimi sikuhurumii. Kwa sababu hata unataka eti utumie pesa. Pesa iko wapi? Pesa hapo iko wapi? Hakuna mtu leo atasema Mungu mimi sina kitu. Hakuna. Hata Musa alipokutwa, Biblia inasema hivi, Mungu katika mabishano yake, Mungu akamwambia una nini mkononi? Una nini? Akasema fimbo. Akamwambia tupa chini. Akamwambia kwa hiyo hiyo fimbo nakuonyesha kwamba mimi ni Mungu. Mungu anatumia ulicho nacho. Huwezi kumwambia Mungu sina kitu. Wacha uongo wewe. Mungu ana kitu kwako. Wewe una kitu cha Mungu cha kumpa Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri, hebu mwambie jirani yako kwa kadri. Soma baba.
Si kwa kadri ya asivyo navyo.
Si kwa kadri asivyo navyo. Kwa hiyo kama hauna, Mungu hakutaki bure. Yaani maana yake, sikiliza, hataki usicho nacho. Kama uwezo wako ni wa shilingi moja, Mungu anakuheshimu kwenye hiyo shilingi moja. Kupitia hiyo shilingi moja atakuongezea hatua namba 2. Kupitia hiyo 2 atakuongezea namba 3. Aliye mwaminifu kwa vidogo atakuwa mwaminifu kwa vingi. Sema amen. Maana yake kwenye sadaka usijipime sadaka ukasema, oh, unajua mtumishi wewe una shilingi 10,000. Mimi nina 10,000, kwangu itatakiwa 10. Wewe una shilingi 100, kwako itatakiwa 100. Mungu hataki, Mungu sio jambazi.
Amina.
Akija kutembelea maisha yetu anaangalia level kwa level. Mstari wa 13 mtumishi.
Mstari wa 13 inasema kwamba maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki, bali mambo yawe sawa sawa.
Ndio. Bali mambo yawe sawa sawa. Mstari wa 14.
Wakati huu wa sasa wingi wenu unawafaa upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawa sawa.
Ili mambo yawe nini? Mwambie jirani yako, kumbe mwenye 100 na mwenye 10,000 wote watakuwa sawa sawa. Mguse huyo ambaye haongei. Mwambie wewe umepewa mdomo ili utumie. Ananyamaza kanisani kama Mtakatifu Maria. Lakini ngoja afike kwenye karama. Ataongea mpaka ataomba maji ya kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikuhamishe. Angalia kiwango cha imani. Kama unaandika, angalia kiwango cha imani yako wakati unamtolea Mungu sadaka. Angalia kiwango cha imani yako wakati unamtolea Mungu sadaka. Nataka tufanye, alafu tutaomba. Ngoja tunikupe mambo machache juu ya masuala ya imani. Sema amen. Sema amen. Angalia ile Waebrania niliyokusomea jana, ile Waebrania 11 mstari wa 4, alafu soma mstari wa 7 na wa 8. Angalia Waebrania. Angalia Waebrania sura ya 11. Kama unaandika, andika imani yako ikoje wakati unamtolea Mungu sadaka. Imani yako ikoje wakati unamtolea Mungu sadaka? Imani yako ikoje wakati unamtolea Mungu sadaka? Waebrania sura ya 11 ule mstari wa 4 anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Hebu sema kwa imani. Kwa hiyo ndani ya mtoaji wa sadaka anapaswa awe na muamini Mungu kwamba yuko Mungu mbele yangu ninayekwenda kumtolea sadaka. Hujamuelewa? Kwa imani, hebu mwambie jirani yako kwa imani, sio kwa sadaka. Sijajua kama unaelewa. Najua pata ufahamu wa kielewa. Anasema hivi, kwa imani, sio kwa sadaka. Kule kwenye utoaji wa sadaka ya kitabu cha Mwanzo sura ya 4, Naye akaleta wazao wa kwanza, haikuongelea habari ya imani. Ila leo tunapata kwenye Waebrania uhusika wa imani ya huyu mtoaji wa sadaka, kwa sababu yule mtoaji wa sadaka tuliyetajiwa kwenye kitabu cha Mwanzo, alipopeleka ile sadaka, kilichompelekea nguvu ya kuongeza ile nguvu ya sadaka ni imani iliyo moyoni mwake. Kwenye ile imani akaona mbele zaidi, kwa sababu imani na macho. Nasema kwa nini? Imani ni hakika. Sema amen. Kwa hiyo Habili alipata hakika, sitamkuta mchungaji, nitamkuta Mungu mwenyewe.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ghafla, kabla yeye hajaangalia sadaka, alimuona Mungu kwanza. Alimuonaje? Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa mwabudu katika roho na kweli.
Amina.
Kwa hiyo alimuona Mungu kwanza kabla hajachukua sadaka yake. Kwa hiyo huyu mtoaji wa sadaka lazima ndani yake, huku ndani, watumishi lazima tuelewe, huku ndani atengeneze hakika ya imani ndani yake ya kwamba sasa ninakwenda kukutana na Mungu, kwa sababu kama ukijua unakutana na Mungu hutapeleka sadaka iliyo dhaifu, utapeleka sadaka kwa kadri ya lile neno tulilosoma, kwa kadri ya ulicho nacho, sio kwa kadri ya usicho nacho. Usikope alafu peleke sadaka. Usikope alafu peleke sadaka. Hajanielewa. Usikope peleke sadaka. Wangapi wapo kwenye vikoba hapa? Vikoba, vikundi vya vikoba. Wangapi? Inua mkono wako. Mbona una wasiwasi? Sikwambii unipe hela. Nazungumza na maisha yako. Hawapo? Huku mtakuwa mmeokoka. Huku mtakuwa mmeenda mbinguni. Kumbe nazungumza na malaika. Wangapi wana mikoba? Mchungaji, kuna kanisa wakati. Wangapi wana vikoba, vikundi vya kukopesha? Kuna brand, kuna vikoba, kuna sijui nini, misielewi na mengineyo. Vile vikundi vya kusaidiana, hata vile vya kina mama wenyewe, ambao saa nyingine wanasema leo tunavunja nini? Kibubu. Wacha niwasaidie. Kibubu. Leo tunavunja kibubu. Na kwenye kibubu leo inaenda kwa fulani. Wangapi wapo kwenye vibubu? Asante. Okay, ngoja shusha mkono. Wangapi walipopokea kibubu akakimbia kanisani akamwambia mchungaji, leo nimepewa kibubu, hebu naomba bandika ile mafuta yote ya utumishi wako hapa. Baba, kwa jina la Yesu, hii kibubu aliyopokea isimletee hasara. Angalia jirani yako. Mwambie mchungaji akiziona hizo hela alafu nitaondoka nazo bila sijamtolea kweli chochote. Wewe aibu yako. Wakati aliwahi kupelekea mchungaji akamwambia mchungaji, naomba bandika mikono. Kwa kweli nataka baada ya muda nisirudi kwenye kibubu, niende juu tena. Hello. Naona kikao kimekuwa kikubwa.
Kina mwenyekiti.
Jamani, unajua lazima tufikiri kwa undani sana. Biblia inasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la. Sasa wewe umefanyaje hiyo kibubu bila kumletea mkuu wa madhabahu ambaye Bwana amemweka mbele yako, ili Bwana wa mafuta ya upako wa kikuhani aonekane kwenye maisha yako, akufungulie madirisha ya mbinguni, aombe mpaka kesho. Niliwahi kumpelekea mchungaji mmoja, sio na msengenya, lakini nilimbariki sana. Nikapeleka sadaka ya ng'ombe kanisani, ng'ombe wa miguu minne. Wewe unaogopa kuleta kwako, aibu yako, utabaki kama ulivyo. Ng'ombe. Yule mchungaji sikuwahi kujua anajua kuomba. Alipopiga magoti hapa, aliomba mpaka nikafungua macho nikasema ni yeye au kuna mtu anaomba ndani yake. Nguvu zilishuka. Unajua sio zake, ni za mkuu wa madhabahu, kwamba muombee kwa sababu iko safari mbele yake. Sio tu ameleta hii
Mbinguni yameshuka kupitia ndani yake.
Amina.
Na kwa namna hiyo sasa mbingu zinasema, sema na shida hii, sema na tatizo lile, sema na uhitaji ule, sema na mahali alipokwama, sema na huduma yake, maana huduma yake bila mimi hawezi. Haleluya! Huyo ni Mungu ndio tunayemtaka. Lakini wewe ukipokea kibubu una disappear. Tena ile wiki ya kupokea kibubu, mguu mmoja unakuwa mfupi. Ukitembea hebu acheni basi hivyo bana. Yaani ile wiki ya kupokea kibubu, yaani wewe acha, hakuna maelezo mengine hata siwezi kueleza. Unatembea hata mtaani, hata shikamoo, hata watu wakubwa wako wanakupa shikamoo, shikamoo. Unataka toa shikamoo. Wewe unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Bwana asipoulinda mji akesha bure. Wewe unasoma hilo andiko unalipeleka wapi? Wewe kibubu unapeleka wapi bila Bwana kukutangulia? Zaburi ya 32. Mstari wa 8. Angalia jirani yako, mwambie pole. Ukoje wewe? Zaburi ya 32 mstari wa 8. Alafu Isaya 48 mstari wa 17. Hujawahi kujua, huwezi kufanikiwa bila Mungu. Hutapokea chochote Mungu asipokuwezesha, huwezi. Haleluya.
Nasoma mstari wa 8.
Soma mstari wa 8, ongeza sauti kidogo.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia. Hebu mwambie jirani yako, macho yako wewe ni kipofu bila Mungu hajakuonyesha njia. Angalia usoni. Mwambie nani wewe anakufundisha? Na hiyo kibubu chako. Nitakufundisha na kukuonyesha nini? Kwa hiyo sio tu anakufundisha. Mkikaa naye mezani anamaliza kukufundisha alafu anakuambia leo usitoke, leo pita hapa. Wakati wenzako anapita pale anakuambia usipite. We. Anakugongea, we usipite hapo, pita hapa. Wakati wenzako wanasema tunaenda kununua karanga, Mungu anakuambia usinunue karanga, nenda katafute alizeti. Wakati wenzako wanasema tunanunua alizeti, Mungu anakuambia weka hela ndani. Nyamaza kimya. Usinunue maana kuna hasara hapa mbele, hamna bei ya mafuta. Huyu ndio Mungu tunayemtaka.
Amen.
Wewe ukisikia tu mama nani amenunua gunia 10 na wewe unasema na mimi naweka 12. Oh, aibu yako. Mafuta inashuka bei. Ikishuka bei, kwa kuwa umeweka nyingi, wewe ndio unapata hasara nyingi. Kama ile kibubu haijaondoa na Mungu na Mungu hajaenda na wewe, wewe ndio basi. Siku ile umetembea mguu mmoja umekuwa mfupi, leo utatembea mmoja mrefu. Kwa nini? Una mtu anayekuongoza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie nani anakufundisha wewe. Kwa sababu kiwango cha kwako ni mafundisho mabaya unayoyapokea. Kiwango cha watu wa Mungu wengi ni mafundisho ya mashawishi yasiyotokana na Mungu, ndio yanayowafanya wengine wamekwama, wengine wameshindwa kuvuka mbele. Sio kwamba Mungu hajapanga kwamba kuvushe, hujamkubali akufundishe. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kubali Yesu akufundishe ili uende katika njia inayokupasa. Usibaki hapo, kaa naye, tulia mbele zake, usiwe unakimbia kimbia. Kuna watu wanakimbia kimbia kama wanawahi dhambi. No, kubali kukaa na Mungu, kubali kumngoja akufundishe. Hata huduma ulio nayo, Mungu ana mpango mzuri na wewe. Mungu ndio mwenye huduma, wewe huna huduma bila yeye. Endelea dada.
Nitakushauri jicho langu.
Nitakushauri jicho langu likikutazama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitakushauri, mwambie Yako wewe, nani anakushauri? Hata mtu akipata hata mafanikio, eti mchungaji, naomba nisaidie. Wangapi wafanyabiashara mji huu wamewahi kuja kwako wakakwambia hebu tushauri kibiashara kwa masuala ya kufanikiwa? Wangapi?
Kwa kweli sijawahi kupata.
Wewe umejibu vizuri, wewe ni Mwisraeli, wewe ni Nathanaeli. Unajua kwa nini hawaji? Wanadhani wakija wakikwambia tuna fedha kubwa hapa, utawaambia na fungu la kumi mmetoa. Kwani Mungu ni jambazi? Tena sikiliza, mchungaji anayemsikiliza Mungu, ukienda hata umebeba mfuko wa hela, hapepesi macho, anakuambia tu, niambie unataka nikusaidie nini? Maana hatujawekwa kwa pesa, tumewekwa kwa ajili ya roho za watu. Na kama tumewekwa kwa ajili ya roho za watu, tutamsikiliza yule ambaye ametuweka tusimame kwa ajili ya roho za watu. Na kama leo kama Mungu angekupa neema kwamba maisha yako nataka ufundishwe na nani, ninakushauri mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye kukushauri, mkubali ya kushauri, maana ndani yake kuna mafanikio, ndani yake kuna ushindi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nani anakushauri wewe? Nani anakushauri? Nani anakushauri? Hata kwenye hiyo ndoa yako nani anakushauri? Unaamka, unaenda unamwambia mama fulani, unajua mume wangu siku hizi haji jioni, yaani wewe acha tu. Sasa ndio mshauri wako. Sasa kama ndio anayebaki naye. Kama ndio anayebaki naye. Anakwambia kwa kweli usiwe na shida. Hata anaendelea tu, atakuja pesa tu, atawahi tu. Amekushauri vizuri sasa? Eti amekushauri vizuri? Kama kuna namna anafanyaga ya ile mbinu ya kupasha maji, anapasha maji siku hiyo hata anawekea atawekea hata na chumvi ili ukioga umechoka choka, uchovu unaondoka. Au hujawahi kujua kwamba ukimwogesha mume na maji ya chumvi chumvi kidogo uchovu unaondoka? Na bahati mbaya, maana unajua kumwogesha mtoto uliyemzaa na huyo mume vizuri, lakini umuogeshi mume wako. Na bahati mbaya kama jana. Sasa sijaja kufundisha ndoa hapa. Najua mume wangu harudi, hawai haraka, hata akija hata maji ya kunawa tu yenyewe ya baridi. Maji ya kunawa tu mikono ya baridi. Muone macho yake mazuri kuliko ya kwangu. Watu wanapakwa mafuta dada. Wewe chelewa. Utakuta mwana sio wako. Watu wanaogeshwa, akiogeshwa wanawake wana nguvu, wewe anambeba, anamnyanyua kutoka kwenye beseni, anamweka kitandani. Kwani hapo kuna uchawi? Hapo kuna uchawi? Alafu unasema kwa jina la Yesu ninamkomboa mume wangu kwenye vifungo. Vifungo vipi? Wewe hujamuogesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ungekuwa karibu na Mungu angekufundisha na kukushauri. Angekwambia mume wako shida yake ni moja, bado ni mtoto wa mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bado ni kideki, bado mume wako ni kideki, amekoa lakini ni kideki. Wewe unajua kuna wanaume ni kideki. Tangu amekoa anajuaga tu mama yake anamwambia mwanangu nikupendaye. Wewe ukimwoana unamwambia nenda shambani. Hakuna hela ya mboga leo. Na maana huoni kwamba hamna kiberiti. Sasa hamna kiberiti na tumekaa tangu asubuhi mpaka jioni. Wewe unaniambiaje kiberiti? Naona ununue kiberiti. Kwani umenizuia tangu asubuhi mpaka saa hizi, alafu saa hizi unaniambia kiberiti? Anakwambia ah, wewe ndio kichwa. Leta kiberiti na mboga hapa. Mama yake hajawahi kumwambiaga fanya kazi. Kwa hiyo ni kideki. Sasa wewe umeolewa na kideki kwa sababu umeonana, umemwona na makucha marefu, alafu wadada we aibu yako. Aibu yako. Unaolewa tu na jitu hata ulijui mahali.
Haleluya. Haleluya. Isaya 48. Sawa, hamna shida. Message 7. Akija jioni hata umwambie mume wangu naomba nikupokee hata koti. Hata koti. Wewe hujajuaga koti zinakuwaga nzito kama shida zikiwa nyingi. Hujawahi kujua koti ni nzito? Ni ile tu hapo mjini kwa sababu kuna sheria za koti, hauruhusiwi kuvaa koti kwa umevaa suti. Wewe umekuja nyumbani badala umwae kule mita 200. Nimekuona mume wangu kwa mbali, nilikuwa nakungoja. Wacha tu nikuwahi kwa kweli, naomba nikusaidie hata koti. Ah, mke wangu asante. Kwa kweli asante. Unambebea koti. Naambia pole mume wangu, nampanguza panguza hata na njivu. Kama hata njivu unazitumia hiyo kanga aliyokununulia. Leo. Si umkaange na mafuta yake. Kasirika. Kasirika. Isaya 48.
Isaya 48 mstari wa 17.
Mstari wa 17 ndio.
Maneno ya Mungu yanasema, Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli, asema hivi,
Ndio. Ndio. Sawa. Asema hivi, hebu mwambie jirani yako asema hivi. Unafikiri asemaje?
mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye. Hebu mwambie jirani yako kila mtoaji wa sadaka anapaswa afundishwe kupata faida. Inamaanisha kama imani yako ipo, unakutana na Mungu anayekufundisha upate faida.
Amina.
Kwa hiyo Habili alipokwenda kwa imani akakutana na Mungu anayefundisha kupata faida. Inasema hivi, kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora. Kwa nini? Kwa sababu imani yake ilitengeneza ubora wa sadaka yake. Hey, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Imani inatengeneza ubora wa sadaka yako. Kwa nini? Hautamtolea Mungu kilichopungua, kwa sababu unamjua yeye ndio mwalimu wako, yeye ndio msaada wako, yeye ndio tegemeo lako, yeye ndio tumaini lako, yeye ndio kila kitu, yeye ndio maisha yako. Kwa hiyo hautatoa kilichopungua. Unajua kila kitu ni cha kwake. Mimi ni nani hata na vitu vyangu? Yeye ni mali yangu, mimi ni mali yake, na vitu vyangu ni mali yake. Kwa hiyo wakati unamtolea unatengeneza imani ndani kwamba Bwana mwenye vitu na mimi pia.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu sadaka, lakini wewe mwenyewe pia uwe sadaka. Wewe mwenyewe kubali kuwa sadaka.
Amina.
Asema hivi, mimi ni Bwana nikufundisha ili kupata faida. Mwambie jirani yako iko faida kwa Bwana. Sema amen. Kwa hiyo kila mtoaji wa sadaka anapaswa arudi na faida. Hey. Kila mtoaji wa sadaka anayetoa kwa imani anapaswa arudi na faida. Wewe umerudi na faida? Wewe umerudi na faida? Wewe umerudi na faida? Mbona umerudi umenung'unika? Mbona umerudi na matatizo? Mbona umepeleka sadaka? Sio kwamba utoaji. Umetoa sadaka, Mungu nisaidie. Angalia ugonjwa uondoke. Mungu nisaidie. Angalia mtoto wangu haendelei. Mungu nisaidie. Mume wangu hanipendi. Mungu nisaidie. Na weka kapu la sadaka, naweka kapu la sadaka, naweka kapu la sadaka, naweka kapu la sadaka. Mungu anakuambia, imani una. Niamini mimi kwanza. Mimi nina mamlaka juu ya hilo ulicho unachotaka, lakini tengeneza imani yako kwanza. Lazima mtoaji wa sadaka atengeneze imani kwanza moyoni, kwa sababu imani ni ya moyoni, na lazima ukitengeneza imani yako ndani ya moyo wako, unapokwenda mbele za Bwana hautaangalia kila kitu, utamwangalia Bwana mwenye madhabahu, hautaangalia jina la mwanadamu, utaliangalia jina la Yesu peke yake.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya! Jamani, Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Maana uone ndani yako kwanza kwamba yupo Mungu ninayemkuta pale. Imani yako ni lazima ione Mungu yupo, ambaye anafanya kazi gani? Anakufundisha ili upate faida.
Amina.
Kwa hiyo ukitoka hapo una faida, sema amen. Ukitoka hapo unashangilia, unasema Bwana, niliyokupa sadaka ninajua mkono wako utaenda pamoja na mimi. Bwana, niliyokupa sadaka najua Bwana siondoki peke yangu, ninaondoka na wewe sasa. Kwa hiyo utanifundisha njia nitakayoendea, jicho lako likinitazama. Sitatembea peke yangu, nitatembea pamoja na wewe. Ukiniambia simama, nitasimama. Ukiniambia tembea, nitatembea. Ukiniambia Kwa nini? Kwa sababu anakufundisha ili upate faida. Kwa hiyo ndani yako kunakuwa na hamu, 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 hamu. Hautachelewa tena. Unasema yule aliyenipokelea 10,000, Bwana nipokelee tena 20,000, Bwana nione tena katika njia zako. Haleluya, haleluya. Alo, nakwambia hata kama ni dada, ukimtolea Mungu sadaka kwa imani na unategemea Bwana akutengenezee mume, akija mdanganyifu Bwana anakwambia hata peli huyo, pige pembeni, pige pembeni, simwambie wewe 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 wewe. Watoto wangu mnaoniangalia, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, sikiliza, ukikutana na tapeli unamkazia jicho, unamwambia niangalie tena, niangalie tena, nafanana na wewe? Hebu niangalie tena, niangalie tena, niangalie tena. Unamkodolea macho 200. Mwambie usipepese macho, usiangalie chini, niangalie mimi. Dakika mbili tu utakuta akiangalia chini, mwambie sasa ondoka basi. Usinicheleweshe hapa. Unapaki paki barabarani magari ya mabovu. Alafu unasema naona safari ya kwenda Mbulu.
Amina.
Wakati gari yako mbovu. Sogea, usinicheleweshe. Usiongeze CV ya kwamba eti uliwahi kunichumbia. Niangalie mimi, niangalie, niangalie. Ukinisikiliza utaelewa. Leo hii watoto hata wamama walioko kwenye ndoa wanajuta, lakini wengine wanasema tunaingiaje? Sasa usichukie kuolewa. Chukia tabia yako ya kupenda kila mtu kukwambia ks, ks. Mwambie ks ndio nini? Shida yako ukiambiwa ks na wewe unageuka. Kwani usiambiwe ks na wewe ukaangalia kitu bali Mungu anakuongoza? Wewe usikii, unamwambia sijawahi kujua jina lako sio Kiss. Wewe usikia tu Kiss. Wewe ni Kiss sasa? Aibu yako liangalie. Malizia huo mstari mama.
Nasema nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Nikuongozaye kwa njia ikupasayo. Kwa hiyo kuna watu wanapita njia isiyowapasa. Usipotoa sadaka vizuri, unapita njia isiyokupasa. Unabaki tu unaangalia kama kekundu kekundu. Unabaki kila siku wewe ndio wakubahatisha. Umekasirika sasa? Angalia jirani yako, mwambie umekasirika sasa. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ikoje unapomtolea Mungu sadaka? Ngoja tuangalie mstari wa mwisho. Angalia mstari wa 7 na 8 kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 7 na 8. Aliyepata asome.
Ibrania 11 mstari wa 7 na 8.
Na 8.
Neno la Mungu asema, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu.
Kwa imani Nuhu. Kwa hiyo kwa imani, hebu sema kwa imani. Kwa hiyo asingefanya kazi ya kutengeneza safina bila imani. Alikubali ushauri wa Mungu. Unanisikiliza anachosema? Kila mtoaji wa sadaka hata akili yake kaangalie. Kila mtoaji mzuri wa sadaka hata usiku hana ndoto mbaya. Kila mtoaji wa sadaka hata usiku akilala ana amani. Unajua kwa nini? Humpa mpenzi wake usingizi mzuri.
Amina.
Sema amen. Unajua kwa nini anakupa usingizi mzuri? Ili akileta maono yake umuelewe.
Amen.
Kuna watu hawamuelewi Mungu kwa sababu hawana ushirika naye. Na kwa sababu hiyo hata Mungu akija kuongea nao usiku anakemea kwa jina la Yesu. Yesu anakuambia mimi ndio nayeongea. Sasa kwa sababu hata kulala hujalala. Naongea na mtu hapa. Mtoaji mzuri wa sadaka na mwenye kumwamini Mungu, uwe na uhakika ataelewa mission ya kesho wakati yuko leo.
Amina.
Kuna watu wako ndani ya kanisa hata hawajui kesho watakula nini. Hebu muulize jirani yako, kesho nakula nini? Anasemaje? Anasema parachichi. Anasema litakalotokea mbele yako. Kwani wewe ni ndege? Ndege ndio anaishi kwa kila atakachokutana nacho mbele yake. Wewe ni ndege sasa.
Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inamaanisha lazima upatane na Roho Mtakatifu kwamba kesho tunakula nini. Mwangalie tena. Mwambie unasondeka. Vyakula vingine vinakuchafua hata sura yako. Kuna vyakula ukila unakuwa unapauka hata kama umri wako ni mdogo. Amekasirika sasa. Amekasirika hivi. Wewe asubuhi kukikucha, unawahi kwenye mafiga, unaanza kuchoma kiporo. Mtu ameokoka huyu. Mtu ameokoka huyu. Alafu unategemea uso wako ung'ae. Si uso unakuwa kiporo. Wewe kuangalia kiporo ukichoma unakuwaje? Unanuna. Na wewe unanuna. Acha hivi. Acha hivi. Acha mara moja kula kiporo wewe. Soma mtumishi.
Kwa imani Nuhu alishaonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado,
Katika mambo yasiyoonekana bado.
kwa jinsi alivyo Mungu.
Kwa hiyo huyu mtu anayetoa sadaka anapaswa aanze kuona vitu kabla. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua kuna vitu vingi nataka kuongea, sasa muda wangu haunipi mshike. Kwa sababu ngoja nikwambie, unapaswa ukitoa sadaka wakati unaenda nyumbani upate amani kwamba navuka mahali ambapo nimezuiliwa. Sema amen. Maana yake kama umekuja kutoa sadaka kwa sababu ya mtoto wako ambaye hakuelewi, ukiondoka unamshangilia Mungu. Kwenye mdomo wako unaanza kusema Mungu asante kwa sababu yule mtoto sasa anakuja kwa unyenyekevu, anakuja kuniambia wewe ni mama yangu, wewe ni baba yangu, kwa kweli nimekujua. Kwa nini? Kwa sababu ile sadaka inakupa jibu. Imani inakupa jibu ya kile kinachotakiwa kutokea mbele yako.
Amen.
Sema amen. Maana yake kila mtoaji ambaye anatumia imani lazima apate jibu hata ya kubadilishwa maisha. Leo Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoaji lazima awe na imani ndani. Kwa hiyo imani hii ilisaidika kwenye swala la Nuhu kujua, maana kutengeneza safina, wewe nisikilize mtu wa Mungu, haikuwa gharama rahisi. Sio gharama rahisi. Sio gharama rahisi. Wewe na uhakika ni mtu alijinyima. Wewe na uhakika hakuna mtu aliyemsaidia misumari. Sijajua aliunga na nini. Wewe na uhakika kuna kuwalipa mafundi. Lakini watu walimshangaa, watu walikuwa wanamshangaa, lakini mafundi hata wenyewe waliomsaidia kujenga ile safina hawakuondoka. Biblia inasema hivi, kwa imani Nuhu alipoonywa hakujihurumia, akasema hamna shida. Kwa hiyo ni sadaka ilitumika pale. Wewe na uhakika gharama ya kutengeneza ile safina haikuwa kazi nyepesi. Gharama ya kuwaweka mnyama, kila mnyama wawili wawili, haikuwa sehemu ndogo sana hiyo. Wewe na uhakika alijitosa, alijitosa, alijitosa bila kujali watu wanamsemaje, lakini alijitosa. Bila kujali Wakristo wanamtambuaje, lakini alijitosa. Bila kujali mtaani wanamsemaje, lakini alijitosa. Bila kujali marafiki wanamkataa wanamkubali, lakini alijitosa, akijua kwamba iko kesho yangu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mtoaji wa sadaka ajitose, ajitose ndani. Hebu fanya hivi. Unaweza kupigia Yesu makofi? Lazima ujitose ndani yako, lazima ukubali kwamba kuna kitu kinatokea, kuna kitu kinaenda kufanyika, kuna kitu kinaenda kubadilishwa. Kwenye hili kitu ninachofanya kuna jambo jipya, something happening. Lazima utengeneze happening mbele yako, kitu kinatokea mbele yako, kitu kinatokea maishani mwako, kitu kinabadilisha maisha yako. Hata fikra zako, hata fikra zako zitabadilika. Kitu kama umjui, si kitu kama sio Mnyirama, lakini Ibrahim ndio leo anayekusimamisha kwenye imani.
Yeah, amen.
Kwa nini? Kwa sababu alithubutu. Mtoaji wa sadaka lazima athubutu kwa imani. Si kitu wanadamu wanaponiona.
Si kitu sina chakula cha baadaye. Si kitu kwamba wanadamu watanisema vibaya. Si kitu kwamba wanadamu watanitafakari vibaya. Si kitu kwamba hata wale mitaani pale wataniona nikifungua mbuzi wangu mmoja nilionayo na mpeleka mbele za Bwana. Lakini si nampeleka mbuzi tu, lakini imani yangu inasema lazima niamini kwamba Bwana nitamkuta kanisani, na nikimkuta kanisani yeye sitamwacha, nitaondoka naye. Si kitu kwamba nimechelewa, lakini Bwana utaniwezesha kama Hana alivyowezeshwa. Si kitu Hana hajawahi kuzaa mtoto, lakini alipopata mtoto wa kwanza alimpata mwanaume anaitwa Samuel. Oh, nisikilize, Penina na watoto wake wengi hawakuwa na kitu kwa sababu Samuel ni kuhani wa Bwana. Oh, sadaka ndio iliyobadilisha mazingira ya ndugu. Kitu gani kimekuchelewesha wewe? Change your mindset. Badilika fikra zako. Badilika mtazamo. Badilika mtazamo wako. Inawezekana ulikuwa umechelewa muda mrefu. Inawezekana kanisani hawajawahi kueleza kanuni hizi. Mungu anazungumza na wewe. Mungu anazungumza na wewe. Si kitu mchungaji hajawahi kukwambia. Hapana. Saa ya Bwana ndio sasa. Saa ya wokovu ni leo, sio kesho. Mungu anapoleta ujumbe wake ni majira yake. Mungu ana majira ya kwake maalum kwa sababu ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Si kitu wamekaa miaka 430. Hawakumuita Mungu ili awatoe nchi ya Misri. Walimuita, walimlilia Mungu ili Farao abadilishie utumwa. Hawakujua kuna kutoka, lakini yule Mungu aliyemlilia, Mungu akasema, nina kumbukumbu la agano.
Amina.
Hawa sio wakubaki hapa tena, hawa ni wakuwatoa. Hata Mungu ana mpango wa kukutoa hapo ulipo. Sio ubaki hapo, sio uchelewe hapo. Mungu hajakuleta uzaliwe hapa Mkalama ili uchelewe. Mungu amekuleta uzaliwe Mkalama, liko kusudi.